Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa mapenzi yake mema kwetu. Ni siku nyingine, asubuhi nyingine tulivu. Bila shaka kwa neema ya Mungu uko salama na unaendelea na kazi za kila siku. Nikukaribisha kwenye kipindi chako pendwa cha maombi ya mashujaa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuletea kipindi cha maombi ya leo ni yule rafiki yako na ndugu yako Daniel Anthony Kituo, mubashara kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati wako washirikishe wengine kwamba kipindi pendwa cha maombi ya kuamka na Mungu asubuhi kiko hewani. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya yote nianze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Acha jina lako liinuliwe kwa utukufu wako. Baba yetu na Mungu wangu, ninakukaribisha sasa useme nasi, utufundishe yale ambayo ni mambo msingi na makusudi yako yathibitike ndani yetu kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 mstari 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limeandikwa hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Hata alfajiri. Mstari wa 25. Naye alipoona kuwa mshindi, akamgusa panapo uvungu wa paja lake, akateuka uvungu wa paja lake. Yakobo alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme maneno haya muhimu sana. Kichwa cha somo ninachotaka kukuletea kinasema, ngoja upewe jina na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunayo majina, lakini majina yetu yamekuwa yakitengeneza historia ya mapito au mateso au dhiki tunazozipitia, na pasipo kujua maisha ya mwanadamu na uwezo na nguvu alizo nazo yamefungwa katika jina. Ndio maana katika kitabu cha Isaya Mungu anasema, nalikujua na nilikuita kwa jina lako. Sasa huyu Yakobo aliitwa jina lake Yakobo, lakini neno Yakobo katika la tafsiri kutoka katika lugha ya Kiebrania maana yake ni mtu laghai au utapeli. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28, wakati ameshachukua mbaraka wa ndugu yake, ndugu yake akamwambia, hukupewa jina Yakobo kwa haki yako? Angalia, umenidanganya mara mbili hizi, umechukua uzalio wangu wa kwanza, lakini umechukua na baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi maisha yao yanateseka kwa sababu ya majina walio nayo. Majina, kwa nini mtu anaitwa jina? Jina limebeba nguvu, jina limebeba utambulisho, jina limebeba heshima, jina limebeba mafanikio yako. Na pasipo kujua, watu wengi wameenda wakaombewa huku na kule, wakifikiri labda wamerogwa au vinginevyo, lakini walio wengi mateso yao yako katika majina yao. Kusoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9 ule mstari, sura ya 4 mstari ule wa 9, unaona Yabesi, Biblia inasema alikuwa ni mtu mwema, mtendakazi, shupavu na kadhalika, lakini kila alipokuwa akijitahidi kufanya mambo, mambo yalikuwa hayaendi. Ikabidi atulie kwa Mungu, akamfata mama yake akamwambia, mama, ili jina langu Yabesi linatokana na nini? Akamwambia, kwa sababu mwanangu, nalikuzaa kwa uchungu, kwa hiyo nilikupa hili jina ili iwe historia ya kile nilichokipitia wakati wa mimba yako. Lakini hakujua alikuwa anamwambukiza nguvu ya mateso katika maisha yake. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, rafiki yangu, chunguza sana jina lako. Kuna watu wanatoto wanapozaliwa wanaenda wana Google kule kwenye Google ili wapate majina yale ambayo wao wanayafahamu. Sikiliza, jina mtu alilo nalo anatakiwa apewe na Mungu. Ukifuatilia watu wengi ambao wamekuja wakafanya wonders ni wale ambao walipewa majina na Mungu. Sikiliza, aliitwa Abraham. Abraham maana yake lile jina pamoja na mambo mengine, lakini lilikuwa linawakilisha uongo. Akadanganya akasema huyu ni dada yangu na sio mke wangu. Lakini unaona unaendelea Yakobo mtoto wake yule Benjamin, mama yake alipomzaa akasema ataitwa Benon, maana yake uchungu. Lakini Yakobo alikuwa anajua tayari tatizo la jina, akamwambia huyu hataitwa Benon bali ataitwa Benjamin, yani mwana wa baraka au mwana wa mkono wangu wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona katika vita aliyokuwepo katika kunyang'anyana baraka, Yakobo akapambana na malaika. Pamoja na kwamba Yakobo alikuwa anataka baraka, lakini password ya baraka ilikuwa haipo. Na ndiyo maana malaika kwa kumsaidia, baada ya kuona tayari wameshindana kwa kiasi kikubwa, kiwazo, kikupambana, kikuamini, Yakobo imani yake ilikuwa juu, lakini asingeweza kubarikiwa kwa sababu mkondo wa baraka ulikuwa haupo. Ndipo malaika anamuuliza, rafiki, nimeona umeshindana na wanadamu na Mungu na umeshinda, lakini unaitwa nani wewe? Yakobo akasema, mimi naitwa jina langu Yakobo. Malaika akamwambia, hutaitwa tena Yakobo, wewe ni nani? Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wana nguvu za kupambana, lakini majina yao yamekuwa sababu ya kuwarudisha watu nyuma. Haleluya. Watu wengi wamepata mateso kwa sababu ya majina yao. Unaweza ukaitwa mkimbizi, unaweza ukaitwa mwizi, unaweza ukaitwa malaya. Yale majina, lile jina limebeba nguvu. Ndio maana malaika Gabrieli anapomtokea Mariamu anamwambia utazaa mtoto na huyo mtoto ataitwa jina lake Yesu, maana yake mwokozi wa wanadamu. Lakini katika unabii kule Isaya anasema utazaa bikira atazaa mwana na mtoto huyo ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake ni Mungu atakayeingia ndani ya wanadamu alete transformation, watu waanze kuishi kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikutie moyo katika mambo ambayo umeitwa. Kuna watu wanaitwa wakina Masumbuko, kuna watu wanaitwa wakina Shida, kuna watu wanaitwa wakina Sikuzani, kuna watu wanaitwa wakina Sikujua. Fuatilia historia ya maisha yao baada ya hapo. Kuna watu ambao walikuwa kwenye siasa ya Tanzania, walikuwa wako juu, walikuwa wanaitwa wakina Masumbuko. Mwisho wa siku wamepotea, hata hawajulikani wamekwenda wapi. Jina lina nguvu ya kukushusha na kukudidimiza chini kabisa. Wapo watu wengi ambao Mungu alipotaka kufanya nao mambo mapya, aliwapa majina ambayo yalitoka mbinguni. Hosea akabadilishwa, Hosea akaitwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lako nani? Nataka nikutie moyo kwamba ni wakati wako wa kuchunguza mateso unayopitia yanatoka katika nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yanatoka katika nini? Jina linaweza kuwa sababu ya mateso na dhiki ulionayo. Ni wakati wako. Biblia inasema ni heri kuchagua jina bora. Haleluya. Ni heri kuchagua jina bora, jina ambalo Mungu amekuleta nalo, kwa sababu jina limebeba utambulisho wako, jina limebeba nguvu ulionayo, jina limebeba heshima ulionayo, jina limebeba haki zinazokuangukia. Ni wakati wako wa kujua. Kuna mama mmoja alikuwa binti mzuri, akapigwa mimba. Alipopigwa mimba, mwanamume akamkimbia, akazaa mtoto, akasema sikuzani, yani sikuzani kwamba angenikimbia. Lakini kumbuka, alitengeneza maisha ya yule mtu mwanaye kutokuwa na uhakika wa kufanikiwa katika njia zake zote. Badilisha jina lako. Heri kuchagua jina lililo jema. Mungu akubariki sana. Shida zako zinaanzia kwenye misingi ya jina, kwa sababu kuna watu wamerithi majina ya babu zao, wamehamisha roho zilizokuwa ndani ya mababu zao zikawa ndani yao. Na Mungu akupe hekima na ufahamu ya kujua ni jina gani sahihi linalokufaa katika maisha huko duniani. Ubarikiwe. Haleluya. Basi nataka tuombe. Nataka tuombe na tumwambie Mungu kitu kwa ajili ya utukufu wake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Kuna watu wengi wamepewa majina ya kurithi, majina ya matukio. Wengine wameitwa mwanjaa kwa sababu walizaliwa wakati wa njaa. Wengine wameitwa Masumbuko kwa sababu mama yao au baba yao walisumbuka. Hayo majina sio ya kwao. Kwa mamlaka niliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo, mateso yoyote anayoyapata mtu huyo kwa sababu ya jina, ninayavunja na kuyafuta kwa damu ya mwanakondoo. Ninatangaza akili na ufahamu wa kimungu ndani yao, ili Mungu ukawape watu hao kujua jina jema, jina lililobeba historia yao, jina lililobeba destination yao, ili waishi maisha uliyoyakusudia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninatangaza baraka na ufahamu mkuu ndani yako katika jina la Yesu, amen.
Basi ubarikiwe sana, tukutane kesho tena. Bwana wa mbinguni akubariki. Unaweza kuwasiliana nasi katika namba ambazo zitawekwa hapo kwenye hilo somo na kwenye hiyo clip inayoendelea unayoitazama. Ubarikiwe na mpaka kesho, Mungu akupe neema.